Shosho akanituma kwenda maji, nikaenda maji kwanza. Masaa saa 8, saa 9 nikaingia msituni kwenda kutafuta kuni. Sikujua kila ambacho kilikuwa kimeningoja kule. Nilipofika baada ya kitu kama dakika 2-3, nikaona watu watatu waliotokea na wakawa ni kama wanauliza njia, lakini mimi sikuwa naelewa. Lakini baadaye walisema huyu mtoto kama huyu hata wangetuma tu mtu mmoja, hiyo kazi ingekuwa imeisha. Mwingine akasema hata mimi nimekaa sana bila kuona mwanamke. Jaribu sana kupiga nduru, sikuweza. Chakula hata kuila ilikuwa ngumu. Nilikuwa traumatized kwanza. Sasa kukula chakula ndio naweza kula, lakini sasa shida ni kwenda choo. Ilikuwa ni machozi. Ukienda choo lazima utalia. Kwa majina naitwa Albert John Ngira, mzaliwa wa kule Busia, na niko hapa mji wa Nairobi, maeneo ya Umoja 3. Niko hapa na story ambao nimetaka tuisikilize, na pia ndani ya story hii iko na mafundisho ambao huenda inaweza kutupa pia mwelekeo vile ambavyo tunaweza lea familia zetu. Na ni story ambayo kwa kweli ndani mwangu inaweza kuwa ni machungu, lakini inaweza komboa nafsi ya mtu mahali. Maanake hata pia mimi nilikuwa nimegive tamaa, na pia nilikuwa nimekata kauli ya kusema kwamba labda sitakikani duniani, ninaweza jiumiza niondoke. Lakini Mungu aliona kwamba sio vema na akanihifadhi, na ndiposa siku ya leo nina ushuhuda kama huu. Kwanza kabisa nimezaliwa katika mji wa Busia vile ambavyo nimesema, na kuzaliwa kwangu nimezaliwa katika hali ya kutatanisha. Mtu anaweza jiuliza labda kwa kutatanisha kiwango kipi ama kivipi. Mimi nimezaliwa katika nje ya ndoa, maana familia yetu ni polygamy family. Na nilijipata nimezaliwa katika familia ambazo ni koo mbili ambazo zilikuwa na utengano ama zilikuwa na shida kwa mambo ya mashamba. So walikuwa wameweka mpaka ya kwamba boma la fulani lisivuke likaenda boma la fulani. Watu ambao sometimes vitu kama hizi huwa zinafanyika kukiwepo na vita za mashamba sana sana. So katika ile hali mama yangu na baba yangu walipopatana, mimi sijui, lakini nilijipata nimezaliwa katika hizi familia zote mbili, na kuzaliwa kwangu nikawa ni abomination katika hizo koo zote mbili. So nikajipata kwamba nimekataliwa mahali pale. Hata kulingana na historia ilikuwa ni uwawe, sababu si kutarajiwa kwamba tunaweza patikana kati ya familia hizi mbili. Na kwa neema ya Mungu, Mungu alinihifadhi na ndiposa wakati huu niko. Lakini pia kwa kuishi kwangu hakujakuwa kuzuri vile, hakujakuwa ya kwamba sababu naonanga hata watoto wengine wanazaliwa nje ya ndoa, wanazaliwa na masingle mothers, lakini hao watoto wanaishi vyema. Lakini yangu naweza sema kwamba ni tofauti, kwa sababu imenipa machungu wakati wowote ambapo nakumbuka, na imefanya niwe na machungu zaidi. Lakini nashukuru Mungu ya kwamba kwa kujieleza inafanya pia ile uchungu inaondoka na ninakuwa free. Zaidi ya yote, wakati ambapo nilizaliwa pale, nimewaambia kwamba ilifika mahali ni uwawe, lakini mama na nyanya yangu walinihepesha, na baada ya muda kidogo nikarudishwa. Niliporudishwa, environment ya kule nyumbani kwa kweli haikuwa sawa, lakini Mungu aliniwezesha katika hiyo hali, ikawa kwamba sasa yule babu ambaye pia alikuwa anataka kuniua hayupo, alifariki, na nikabaki na nyanya yangu. So katika hiyo hali ya kukaa kwamba nyanya angefanya bidii vile ambavyo mimi naweza kula, na kabla yangu kulikuwepo na wengine nyuma yangu ambao pia nyanya yangu alikuwa anashughulikia. Maana mama baada ya kutuzaa Aliona kwamba asikae hapo, afadhali aende angalau aangalie vile sisi pia tunaweza kuwa. So angeenda kule mjini atafute kazi hivyo, akipata ndio ataleta. Naweza waambia kwamba mimi mama yangu kumuona, labda ningemuona mara moja kwa mwaka. Haikuwa rahisi, haikuwa rahisi kabisa. Ni shosho yangu ndio tulijua kwamba huyo ndio mama. So maisha ikawa magumu, na shosho akawa kwamba lazima atengeneze mvinyo ama pombe. Alikuwa anapika pombe. Sasa kupitia hiyo pombe ndio sasa iuzwe, ama wale ambao wanakuja kukunywa wakunywe kwa pesa, ndio sasa sisi tufanye nini tupate cha kukula. So katika hiyo hali kukawa na mahali yule mzaa ambaye nilizaliwa, ambaye sasa ni baba yangu, alikuwa na mke mwingine, na ikagundulika kwamba kweli mimi nimezaliwa, na ilikuwa kwamba ni uwawe kutoka mwanzo. Lakini sasa pia kukaa pale, wakajua kwamba bado nipo hai, na wakawa wanawindana sana na mama. Nakumbuka siku moja mama akiwa amekuja kutembelea, ule ambaye ni stepmother alitafuta mama na wakapigana sana, wakapigana sana, hata mama akapigwa akaumizwa. Baada hapo kukakuja tu tena kukatulia, ikawa ni kama hakuna chochote kimefanyika. Mama tena akatoka akaenda kutafuta. Na ukweli ilikuwa ni maisha ya uchungu, maana pale nilipata rejection. Sijui nitahitaji hiyo rejection, lakini ile ilikuwa ni rejection ambayo mimi sijawahi iona, ya kwamba unaweza kataliwa na watu wa familia wote, mahali ambapo yani unaweza ona kwamba hapa naweza ishi. Ukienda siku mbili tatu unakataliwa, unaambiwa wewe utatuletea mikosi, maana ulipatikana kwenye familia ya mikosi. Sasa ilikuwa kwamba hakuna mahali mimi naweza enda. Nimeishi kuchungia watu ng'ombe hata nikiwa mdogo wa miaka 5, chungia watu ng'ombe. Na mahali unaenda unachungia mtu ng'ombe, mwezi ikiisha hakuna malipo anakupatia. Unaweza hata pigwa wakati ambapo unatoka, ukitolewa hapo. So nimeishi katika hiyo hali. Ilifika mahali kama nimefikisha miaka 12, 13, sasa katika ile hali ya kujielewa. Hapo nakumbuka sasa ndio nilikuwa nimejoin shule. Nilijoin shule nikiwa mtu mkubwa sana. Yes, watoto wengine nilikuwa nawaona wakienda shule na tamani, lakini sasa unafanyaje? Hauna uwezo. Lakini ilibidi nikajoin shule nikiwa mkubwa kiwango hicho. Sasa shosho yangu alikuwa anapika pombe, na katika maandalizi ya kupika hiyo pombe lazima maji ingepatikana, kuni zingepatikana, maji distance, ka distance kalikuwepo, lazima utembee. Kuni pia tuko surrounded na milima, lazima ungeenda kichakani utenye kuni ndio shosho apate wakati mzuri wa kuandaa ile pombe. So tulifanya hivyo mpaka ikafika sasa miaka 13. Shosho akanituma kwenda maji, nikaenda maji kwanza. Masaa saa 8, saa 9 nikaingia msituni kwenda kutafuta kuni. Sikujua kila ambacho kilikuwa kimeningoja kule. Nilipofika baada ya kitu kama dakika 2 3, nikaona watu watatu waliotokea na wakawa ni kama wanauliza njia, lakini mimi sikuwa naelewa. Lakini baadaye walisema huyu mtoto kama huyu hata wangetuma tu mtu mmoja, hiyo kazi ingekuwa imeisha. Na wakati ambapo wanaongea, ufahamu ukanikujia kwamba hii kitu wanaongelea ni kama ni kunihusu mimi. Lakini before nigutuke, walikuwa washanifikia tayari. Waliponifikia nilikuwa nimevaa, kwa tunatembelea, yani umetembelea nguo mpaka imeraruka huku nyuma. Sasa nimevaa hiyo nguo, huku nyuma kulikuwa wazi kabisa. Mwingine akasema hata mimi nimekaa sana bila kuona mwanamke, kwa lugha yetu sasa. Ndio sasa nikageuzwa. Nilipogeuzwa, jaribu sana kupiga nduru, sikuweza. Kuja akanifunga, kachukua kinguo fulani nikawekwa kwa mdomo, nikashikwa mikono. Basi ule wa kwanza akatangulia, akaenda akamaliza. Machungu ambao ninayapitia hakuna kitu naweza fanya. Jaribu kujinyamua, lakini hakuna, sikuweza kwa kweli. Wa pili akaendelea mpaka ule mwingine alipomaliza.
Sasa katika hiyo hali nikahisi uchungu sana, ni kama nimepigwa kitu nyuma. Kumbe nilikuwa nimewekwa mti ndani, kijiti ndani yangu. So katika hiyo hali nilizirai, na baada ya kuzirai sikuelewa tena kilichoendelea, maanake nilijipata hospitalini. Nyanya ndiye alikuja, maana madaktari ilikuwa ya kwamba turudi tuni statement au watu watafutwe washikwe kulingana na ile condition ambao nilikuwa. Lakini sasa hawa mama ajuza ambao ni shosho mwenye aliniokota na huyu shosho walisemezana ya kwamba iwapo tutaripoti hii kitu itakuja isambae, novuichi pia wanaweza jua kwamba huyu mtoto hajakufa, wamtafute sasa wammalizie. Jambo la pili ya kwamba tena inaweza kuwa ni aibu kwa mtoto watu wakisikia kwamba alifanyiwa hiki. Sasa atakuja kuishi in that hatred kwa sababu kila mtu anajua ile kitu ambayo ilifanyika kwake. Sasa wao ndani mwao ilikuwa kwamba wananipa mimi usalama nisije nikauawa. Na wakati nilijipata hospitalini kulikuwa na mama fulani umri mkubwa ambaye alikuja akasema, kwa kweli kama umeamka ni neema ya Mungu. Na kuna jambo moja ambalo huyo mama alinizungumzia, akasema kwamba kama kweli uko hai, shukuru Mungu. Na kama utakuwa mkubwa Mungu akuwezeshe, usisahau Mungu wako. Mtumikie Mungu mpaka ile siku atakao kuondoa hapa duniani. Kwa sababu vile alivyoniambia na ile kijita ambayo ilitolewa ninapoitazama, niliona kwa kweli kukua kwangu hai ni kwa neema ya Mungu tu. So nikawa shosho yangu akaniambia kwa kweli ni Mungu ndiye amekuneemesha, ndio sababu uko hai. Lakini sasa hiyo wakati matibabu haikuwepo, maana yake nilipelekwa kwa hospitali ya kwanza nikakataliwa, ya pili nikakataliwa. Sasa nikapelekwa kwa hospitali ya kaunti. Wao waliponipata, kwa sababu pia pesa hazikuwepo, walifanya tu kung'oa ile kijiti na kunipatia painkillers. Hawakuangalia ndani mwangu ni effects gani ambazo hii kijiti imeacha. Kumbe ilikuwa imeaffect mahali pakubwa. Zile chembe chembe za vijiti, maana waliingiza zikiwa sharp, ziliingia ndani ya spinal cord. Na wakati ambapo ziliingia zikablock veins za kupeleka damu. So nikaanza kufura hapo nyuma. Sasa shosho akajaribu, nikadischargiwa. Shosho akajaribu kuwa ananitibu na madawa za kienyeji. Chakula hata kuila ilikuwa ngumu. Jambo la kwanza nilikuwa na ile, I don't know how I will call it, nilikuwa traumatized kwanza. Sasa kukula chakula ndio naweza kula, lakini sasa shida ni kwenda choo. Ilikuwa ni machozi. Ukienda choo lazima utalia. Hata kuna wakati ambapo nilienda nikakwama chooni kabisa. Nilisikia uchungu, nikaona kwamba kwa kweli hata afadhali ningeachwa tu nife basi, sababu haikuwa vizuri. Na labda ile uchafu pia ikitoka, unaona inatoka na damu, na ikitoka hata sometimes unaweza jipata imetoka tu kwa sababu hata ungeweza kuihold, hata nguvu za kuihold utaihold aje? Sasa ni wewe ukijisikia kwamba inakuja, ni wewe kufanya nini? Kwenda choo mapema ikupate huko. Yeah, but nashukuru Mungu katika hiyo hali nyanya yangu aliendelea kunitibu na nikapata nafuu. Sasa naweza enda, but kukula nilimaliza muda. Nilikaa muda bila kukula. Ningekunywa uji at least yenye naweza tu kojoa. Yeah. Bas nikaona sasa nimepata nafuu kabisa. Sasa hata naweza tembea, naweza enda nicheze na wenzangu kiasi, though katika ile hali ya uoga, kwa sababu singejua nini kinatokea. Baada ya hapo nikuja nikahamishwa, nikapelekwa kule Uganda kwa ajili ya usalama kidogo. Kaenda kule pia walisikia ile story yangu, vile mahali nilizaliwa. So ikawa kwamba wewe utaleta mikosi kwa boma letu na familia yetu. Tena ikabidi tena nirejeshwe. Sasa niliporejeshwa nikaona sasa hii miaka mahali imefikia, Lazima tu nirudi kwetu. Nyanyangu nguvu zinaisha, mama mwenyewe kupatikana hapatikani. Ni mara moja kwa mwaka, na hata labda kwa hiyo mwaka asionekane. Sasa maisha ikawa ngumu, ikawa sasa hakuna mahali mimi naweza enda. Shuleni ndio hiyo, ni kwenda leo, kesho unafukuzwa, unarudi, unahamishwa, enda pale, enda kaa pale kwa ajili ya usalama. Sasa mambo ikawa ni ngumu, ikabidi mimi mwenyewe niende nijisalimishe kwa ile familia mahali nilizaliwa. So kwa kweli nilipoenda mara ya kwanza nilikaribishwa, nikaona ni kama labda nimependwa, lakini kwa kweli ilikuwa ni makaribisho ya kujifanya, kwa sababu kulikuwa na baadhi ya watu waliohudhuria wakati ambapo niliingia, nilijoin hiyo familia. So kulikuwepo na mama mwenye ile boma ambaye nilipata pale, na kulingana na vile pia mimi niliishi katika ile hali ya kutii, ile hali ya unyenyekevu. Kuna baadhi ya vitu ambazo labda singefanya kupitia ile uoga nini. So nikapata pale masharti ni kali, unafanya kulingana na venye yeye amekuambia. Ikiwa ni shule utaenda kama yeye amekuambia, na chochote anachokuelezea unakifanya. Mimi sikatai, ndio mambo kama hayo huenda tunaweza ipitia ili atufundishe kwa future life ijayo. Lakini kuna baadhi ya vitu ambazo huenda tunaweza wafundisha watoto, kumbe tunawaumiza. Ndani ya mioyo zao itakuja kuwa kama kidonda. Kwa hivyo nilifika katika lile boma, nikawa sasa mimi ndio mfanyakazi kila kitu. Na wakati ambapo nilipelekwa shule shingo upande. Yaani isiwa kwamba huu mtoto ndiye ametelekezwa, lakini natelekezwa kwa njia nyingine. Utafanya kazi zote ndio utoke uende shule. Kama ni kupigwa viboko shuleni, nimepigwa kwa kuchelewa. Lakini utamlilia nani? Hawa walimu unapowaambia wakimuita, akirudi nyumbani utakufa wewe. Utapigwa, utapigwa zaidi. Kwa nini umesema? So nilipitia katika hiyo hali, Mungu akaniwezesha, nikamaliza class 8, nikafanya mtihani. Nilipata 278 na ikawa kwamba ninaweza join secondary. Na ilipofika kujoin, huyo mama alisema ya kwamba hakuna mahali nitaenda kama watoto wake hawajafika hapo. Hakuna mahali nitaenda. Na kwa kweli ilikuwa hivyo. Nilijaribu kwenda kwa children's right, ikashindikana. Nilipoenda alihongana kule, baba alihongana kule pesa, na iwapa hafuatilii tena. Nilipoenda wakaniambia, wewe rudi kwenyu usikizane na baba yako, kama atakupeleka shule akupeleke. Hivyo ndivyo ilikuwa. Sasa mimi nikaona mimi mwenyewe natamani kusoma, jamani, ninaomba tu mtu basi ajitolea anipeleke. Hakukuwepo na mtu yoyote aliyenipeleka. Niliingia msituni tena, nakata miti, nachoma mkaa. Kisha choma mkaa niende nifanye nini? Niende niuze. Nikishauza naenda nalipa school fees. Nilifanya hivyo mpaka nikafika form 2. Nilipofika form 2 sasa nikakwamia hapo. Maana vile unapanda ndivyo pia school fees inafanya nini? Inapanda. Kwa kweli hapo ndio nililemewa na mambo na masomo yangu. My dad, mimi kumjua mara ya kwanza kumjua, nilimjua kama bado niko ujombani. Najua ni si distance vile, ujombani ni karibu na mahali ambapo nazaliwa. Na yeye pia alikuwa mnywaji wa pombe. Sasa ni kama kupatana na mamangu pia walipatana katika hiyo ulevi. Na that's why mi naishingi kuambia watu ya kwamba jamani, sikatai pombe ni raha yako, lakini jua kwamba iko na madhara. Na isipokupa wewe madhara, italetea watoto wako madhara, italetea wajukuu wako madhara, na inaweza fanya hata familia yako kusambaratika. Mimi nachukia ulevi kwa sababu gani? Naonanga ndio chanzo ya kufanya mimi niingie katika majanga haya yote. Maanake ukiuliza mama anakuambia kwa kweli mwanangu, mimi nilikuwa nimelewa, sikujua kila ambacho kilikuwa kinafanyika. So baba yangu alipatana na mama katika hiyo ulevi, na alikuwa mnywaji wa pombe. Mara yangu ya kwanza kumuona, niliitwa Sababu watu walikuwa pia wananidhihaki, wanakutukana, mtoto anakaa tu sura kama ya fulani. Hapa mahali ninaishi ujombani, naambiwa kwenda huko na si uende kwenu. Enda kwenu. Wewe hata haufai kukaa hapa, enda kwenu wauaji. Hivyo. Sasa hiyo hali. Sasa wakati nilisikia kwamba ako kwa fulani anakunywa pombe, ilibidi niende. Kweli nilipoenda, nikamsalimia. Wakati ambapo nilimsalimia, kasema aliniita. Ati, hey, ni wewe? Ambia, ni mimi. Nikamuuliza, kwani unanijua? Kasema, nakujua wewe ni mwanangu. Nikamuuliza, kweli tu kwa hiyo muda yote ulitumanishwa, ulipewa ripoti ya kwamba nimeumia, mbona hata hukutafuta kuja kunia? Aliniambia kwamba usijali, ninaelewa, lakini tutakuja kuongea. Hiyo ndio mara yangu ya kwanza kuona mzee. Lakini sasa niliporudi kwa boma, kweli alinikaribisha. Mostly yeye alikuwa anashinda nje, alikuwa school artisan, alikuwa anashinda nje, anaingia jioni, hajui kile kimefanyika hapa. Na akirudi tena anapewa maneno mengine ya uongo ambao haipo. Nakumbuka bado niko na alama, niko na alama ambao niko nayo. Akinipiga zaidi kwa kuambiwa maneno ya uongo ambao mimi sijaifanya. Alinipiga kabisa kabisa. Huyo mzee apumzike kwa amani, kwa sasa hayuko. Alifariki dunia na pia mama mzazi alifariki dunia. Siku zote mama alitaka kufaitia watoto wake, lakini sasa ni ile uwezo ambayo hakuwa nayo. Kumbuka first marriage yake iliharibika, yule mzee akaoa mwanamke mwingine. Sasa alipooa mwanamke mwingine akaona hii mateso yote sasa nafanya nini hapa na watoto, ikabidi atoke. Sasa alipotoka hiyo hali ikamfanya akawa so much stressful. That's why nasemanga not all single mothers ambao wameacha ndoa zao kwa kutaka. Hapana. Mimi in fact nikipata mtu anazungumzia single mothers huwa nasikia uchungu sana, kwa sababu haujui ile hali ambayo huyo mama anapitia. Mama amepitia mateso, na katika hiyo hali akawa na stress sana, so ikamuingiza katika kulewa zaidi, na katika kulewa akafika mahali pia yeye kutojielewa. Sasa mama alitupenda, lakini kwa kweli uwezo hakuwa nayo. Alikuwa mtu ambaye angekuja, angetuambia, wanangu, nimepitia haya yote ili nyinyi angalau muone njia, lakini sijafanikiwa. Nakumbuka mama akifa, kwa sababu akifa mimi ndio nilimnurse. Mungu alikuja kama nini yangu haijaharibika sana, life yangu haijaharibika sana, Mungu alikuja akanipa uwezo kwa kampuni fulani ambao nilikuwa naye, kumbe akakuja akashikwa na throat cancer. So ikabidi nimtransfer kutoka nyumbani akakuja hapa Nairobi. Kitu cha aliniambia akienda, aliniambia mwanangu, kwa yote ambao nimepitia na ninajua wewe pia uko na machungu ambao umepitia, haikuwa kupenda kwangu. Jambo la kwanza ninaomba unisamee. Jambo la pili, jikubali vile ulivyo. Jambo la tatu, usiwahi muacha Mungu. Hiyo ndio kitu mama aliniambia. So ni mtu ambaye alipenda watoto wake, na lakini hali ya umaskini ilimfanya akose labda kutimiza ile wajibu wake kama mzazi. Kwa ajili ya my stepmother, I will never ever hate her. And chenye naweza sema kwamba labda ni Mungu pia aliniwezesha niingie katika hiyo mikono pia, ndio pia nijifundishe kukaa na watu kama hao. Ni mama ambaye pia background yake haikuwa nzuri, maana hata baadaye nilikuja nikapata uniforms zangu, suruali za ndani, picha zimepelekwa kwa mganga. Na hiyo wakati ambao tuliingia kuomba, nikiwa nimejoin, hii kupigwa yenye nilikuwa napigwa kwa sababu nimejoin kanisa ya kiroho, na wao walikuwa kwa kanisa yao ambao ni ya dini. Lakini sasa mimi nilipoona vile maisha yangu inaendelea haiendelei vizuri, nikaingia pale kanisani, basi nikapata yule mchungaji akanishikilia akasema, ijapokuwa hujui kufunga nini, lakini nataka angalau nikufundishe kuomba, ujue we mwenyewe kujisimamia kiroho. Kwa kweli tuliingia pale kanisani siku tatu.
Before hiyo siku ya tatu iishe, nakumbuka ilikuwa saa 11 ikielekea asubuhi, huyo mtu akakuja. Na alipokuja alikuja ni kama anafukuzwa, ni kama ni mtu ambaye amethreateniwa, anataka kuuawa, vitu kama hiyo. Yeah, so alipokuja asema mnataka kuniua bure, lakini shida si yangu, si mimi nilikuja, yeye ndiye alileta. Sasa tukaa tunamuuliza nani, akasema ni mama, ni mama yako wewe. Na alisema kwamba alijaribu awezavyo uondoke, lakini haujafa. Sasa mimi nilikuwa naletewa hivi vyote, ufanye nini? Ufe. So kutoka hapo ndio nikagundua kwamba kwa kweli si mtu ambaye ako na nia nzuri na mimi. Mimi kila ambacho ninaweza zungumza kwake, na namwambianga hata ile wakati ambapo atapatana labda na kilipu hii, sababu bado yuko, namwambianga kwamba mimi sijawahi mbagua na simchukii, lakini ajue ya kwamba yale matendo aliyoyafanya ni mabaya. Huyo mama baada ya baba kufariki alitoroka, na alitoroka kama ameuza hilo shamba ambalo labda mimi ningerithi, labda yule ndugu yangu ambaye pia ni wa mama mwingine angerithi, kwa sababu yeye hakuwahi zaa na baba yangu. So kulikuwepo na watoto wengine, lakini wa mama mwingine alikuwa amefariki kitambo. Sasa aliacha kama ameliuza hilo shamba, na mtu akaniambia, hey, ule mama ndio ule anauza shamba, mtaishi wapi? Sasa ikabidi niende nisungumze na yule ndugu, twende angalau kwa watu wa land tuweke question mark. So vile tunaongea, hilo shamba liliuzwa, lakini bado liko na shida, hatujawahi toa hiyo nini. So as we speak now, ninaishi kama squatter pia. Sijui nikitoka hapa Nairobi nitaingia wapi, naenda kuishi wapi. So kujipata kwangu Nairobi, kulikuwa na family member wa ukoo ambaye alikuja kwa siku ya kwanza, ya pili, akaona yale mateso ambayo nilikuwa nayapitia baada ya mambo na shule imeshindikana, na akakuja kweli akaniongelesha, akasema, hey, mbona unafanywa hivi? Na siku zote ambazo ninaingia katika hili boma haunanga furaha, haupendi kukaa karibu na watu, shida iko wapi? Na kwa kweli mimi sikuwahi tangu ile kitendo ifanyike kubase sana sana karibu na wanaume, sikuwahi. Hata hao maanko zangu wa upande wa baba sijawahi kuwa social sana na wao, kwa sababu ile kitu nikuja kusikia kwamba mmoja wa wale wenye walinilawiti alikuwa a family member kutoka mahali nilizaliwa. Sasa sikuwahi egemea wanaume sana, na kakuja tukakaa chini, nikajaribu kumwelezea vile napitia, but sikumwambia kile ambacho kilifanyika. So akasema kwamba niko na biashara ya maandazi kule Nairobi, ninaomba sana ukuje unisaidie, ile kidogo utakuwa unapata ujue kujimanage. Kwa kweli niliona ni kama Mungu ameshuka, na hapo hapo nikaenda pale ujombani nikaambia shosho yangu, kuna family member ambaye amekuja lakini ako na ripoti nzuri, anasema kuliko basi ning'ang'ania hapa ama nitesekee hapa, twende Nairobi, ako na ka business fulani nitakuwa namsaidia. Kwa kweli alikubali na tukakuja na yeye hapa, na wanasemanga walia wote huwa wanafikia ambassador. Kweli nilifikia ambassador na nikachukuliwa. Naona huku Nairobi magorofa ni mengi, lakini mahali nilienda kuishi kijiji, mtaro ya mavi inapita hapa na hapo, huku ndio mnalala. So tukaingia mara ya kwanza nikasema hii tena tumeenda wapi? Lakini ilikuwa ni hali pia ya kujua kwamba situation zote sio kawaida. Sorry. Na kuna mahali ambapo pia Mungu anaweza kukupitishia ili kukuandaa kwa maisha ya baadaye. So niliishi na huyo mtu wa Mungu, tukakaa, kakuja akanionyesha kutengeneza unga, kupika, na mwenzangu mwenye alitupatanisha na yeye pia mwenye alikuwa na nini yale maandazi anatengeneza hao maandazi. Kweli nikajua kutengeneza maandazi, lakini shida ni hii kukanda unga pia unatumia nguvu. So iliendelea kuanza tena kuchipua pale mahali ambapo palikuwa pameanza kupona. Sasa ikaanza kuchipua, Nikaanza kusikia uchungu wakati namaliza kukanda nini. Nilikuwa naishi kwake juu kila siku alikuwa ananipatia 50 bob. Kinipatia 50 bob, hiyo 50 bob tukaingia chama yenye napewa naweka naweka, kwa sababu chakula alikuwa ananisimamia. So ilifika mahali pia wife yake akawa haaminiki, maana tukiwa tu tumelala juu yeye alikuwa anaenda night shift kwa kampuni fulani, na wife yake ikafika jioni, mimi sijui chenye kilipitia kwake, na nikaona anakuja, alikuja akiwa ameaddress kabisa juu mimi nilikuwa nalala, nilikuwa natandika hivi boxi na questions za viti nalala. Sasa naona ananiamsha, nikiamka hivi ako uchi. Kasema yeye ndugu yake akiingia tu hapa, yeye anajua tu kulala, hanishughulikii. Ile kitu nimwambia kwamba kwa kweli mimi bado sijajua haya maneno. Na unajua mtoto kijana hali hiyo, na ameona obvious atasimama tu. So nilipoona nikaona msisimuko wa mwili, jambo lingine nikasema hapana, utakuwa unakosea. Na nikamwambia hapana, mimi aliyenileta alinileta, na kuna tu kitu kimoja alinileta kufanya ni biashara. Hapa inakuanga tu ni kulala, ikifika asubuhi, juu tulikuwa tunaamka saa 9 za usiku. Ikifika asubuhi saa 9 mimi niko nje kwenda kutayarisha. Hajawahi niambia kukuhusu ama hata naweza songea karibu na kitanda chako, kwa sababu nyumba ilikuwa ya mabati lakini ni single room. Yeah, so mimi nalala hapa, yeye analala huko kwa kitanda yake. Sasa huyo mama akang'ang'ana akang'ang'ana. Alipong'ang'ana hivi, kumbe majirani huku walikuwa anasikia kile kitu ambacho kinafanyika. Hiyo ndio kitu ilinisaidia. Nilipokataa, huyo mama alichukua simu akapiga. Wakati anapigia bwana yake, anampigia akilia ati mimi nilikuwa nataka kufanya nini? Kumrepu. Sasa ule jamaa aliomba hiyo usiku. Aliomba hiyo usiku ruhusa na akatoka na akikuja. Wakati alikuja, alikuja bila hata kuuliza imekuwa aje, imeenda aje. Yeye alinifikia tu na kuanza kunipiga. Kanipiga, aniambia yote vile aliniokota nyumbani, nilikuwa nimekataliwa, nimekuja hapa kuanza kutamani mke wake. Nikamwambia tafadhali, kama kweli Mungu anaishi, anajua kila ambacho kimefanyika. Na nikasema katika hii kung'ang'ana, majirani wanaweza kuwa wamesikia, na venye naongea wamesikia, huku wanamjibu kwa kweli hata sisi tumesikia. Na wakakuja, si nyumba ni ya mabati, ilikuwa inapitisha sauti. Wakakuja wakamwelezea, wakasema ungesikia chenye huyu mtoto anakuambia, bibi yako ndiye ako na makosa. Venye imeanza sisi tulisikia mpaka venye ilifika mwisho. Sasa wewe timizia bibi yako haki zake, wacha kumlaumu huyu kijana. Hapo tena ikabidi nijitenge na huyu, nikawa nimekosa mahali ambapo naweza enda. Kwa biashara yake hanitaki. Sasa kuna chama ambacho tulikuwa tunacheza, na nikaenda nikaelezea wenzangu wakanielewa. Basi nikatafuta nyumba. Kumbuka nilikuwa nimefikisha 1000 na shilingi 50. Nikaenda nikatafuta nyumba ya 700 ikiwa na stima hizi za sambaza 100 inaingia 800. Nikaenda nikatafuta mabox na kashuka hivi, kijana mmoja alinisaidia. Nikatandika kwa hiyo nyumba nikaanza kulala hapo. Sasa hapo kuanzia hapo ndio nikakuja nikaingia katika mahusiano. Mahusiano ambao pia alikuja kuniletea tena maumivu baadaye. Haya mahusiano nilijipata ndani kwa sababu upendo wa mama sikuwa nao. Sikuwahi kuwa na upendo wa mama, sikuwahi kuwa na upendo wa baba. Na baadhi ya makastoma ambao nilikuwa nauzia maandazi, kukawa na msichana mmoja ambaye kila mara alikuja, angenijulia hali hata kama hajakuja kununua. Kuja ananijulia hali, umelala aje, umeamka aje, uko aje. So nikaona nimemfungulia roho zaidi na nimempenda. Na ile siku alikuja kwa nyumba, akaona ile situation na akanipenda hivyo hivyo tu. Na mara ya kwanza wakati alikuja, hivyo ndio sasa alibaki. Hatukuwahi chumbiana venye watu wanasemanga ati sijui tunamaliza miaka miwili ni kujaribu. Venye alikuja hivyo ndio venye sisi tuliendeleanga. Kumbe mahali pia alikuwa anaishi, pia alikuwa tu kwa mateso. Sasa akaona kwangu angalau amepata amani.
So pia katika hiyo hali ikawa ngumu. Tukaona kwamba hatuta survive hivi. Kumbuka kwa 1,050 nimebakisha 250. Sasa hiyo 250 ndio yenye sisi tulikuwa tunakula ndani, tuna survive nayo. Mpaka nikaanza kutoka kutafuta mijengo nini. Katika hiyo hali, hiyo mijengo bado inaniumiza ile mgongo. Sasa tulifika mahali nikaona kwamba mambo imezidi. Nikaingia kwenda kutafuta kazi ya watchman na nikapata hiyo sehemu ya Jogoo Road, Nairobi. Nikapata hapo kazi kwa kanisa moja kubwa la Kikatoliki. Kweli nilifanya hapo, na katika hiyo hali huyu mwenzangu nikawa namfundisha pia vile anaweza tengeneza maandazi. Tukafungua biashara, biashara ikawa inaenda vizuri. Sasa yeye anaweza baki akipika maandazi, mimi naingia katika usoja wangu, mwezi ikiisha na boost huku, hivyo hivyo biashara ikanoga ikawa sawa. Sasa mawasiliano ikawa pia duni. Katafuta kasimu nikampatia, katafuta pia ka Motorola tule twa kitambo utwa pia nikanunua. Sasa hapo ndio nilijiletea shida. Huyu mwenzangu sasa akawa communicate na watu wa kwao, kumbe pia alikuwa na mtu wake ambaye sasa walikuwa ni wa nyumbani. Sasa ameingia pia yeye Nairobi, akaanza maisha, na akamwambia mimi naishi na ndugu yangu. Na wakati mimi aliletwa kwa nyumba, sababu nilikuwa naingia asubuhi napumzika, jioni naelekea kazini. Akimleta mimi aliniambia ni kazini yake, ni kazini yake kabisa, wa nyumbani, mtoto wa ndugu yake, mtoto wa ndugu ya baba yake. Sasa mimi nikajua ndugu ametutembelea, akiheshima, kafanya chakula tukakula pamoja, bila kujua kwamba ninalisha mwanaume mwenzangu. Sasa yeye alikuwa anaishi Kitengela. Na wakati ambapo ninaingia sasa kuingia kazini, hiyo masaa akasema kwamba nimewaona, wacha mimi nito. Kumbe ni mpango yenye ilikuwa imefanywa. Basi pia nikajisacrifice, nikasema sitajidarau, nikatoa 500 ambao ilikuwa imetolewa kwa biashara, nikasema patia ndugu yako apandie gari. Kumbe napatia mwenzangu. Wakati ambapo tulianza safari wakisindikizana, ikabidi mimi siwezi nikamfikisha stage, nitachelewa. Nika branch, nikaenda. Wao walipiga gomu wakarudi kwa nyumba. Na saa hiyo sasa tulikuwa tumepata watoto wawili, kasichana kakiwa sasa na miezi 3, kiwa kadogo. Walienda wakarudi kwa nyumba. Mimi nikifika kazini, ikifika masaa saa 3 naanza kuhisi mwili, ni kama hauna nguvu. Kumbe ni ishara, dhamira zinaniambia kitu ambacho kinatendeka nyuma. Iliendelea hivyo, ikifika saa 6 imeshindikana. Nikaenda pale, nikaamusha father in charge, nikamwelezea kila kitu imefanyika. Akanikimbiza St. Mary's Hospital. Wakapima, sina malaria, sina nini, nikapewa tu painkillers. Sasa nikaambia father, sioni kama nitafika asubuhi, wacha tu niende kwa nyumba. Kweli huyo mtu wa Mungu alinipeleka mpaka mahali nilikuwa naishi na gari lake. Nilipofika mahali tulikuwa tunaishi, post ya polisi iko kama hapo, mimi naingia hivi. Akaniachia hapo, mimi nikaingia. Kuingia, wacha nibishe mlango. Jirani ndiye alinifungulia gate. Akaniuliza, "Hey, na baba fulani, sisi tulikuwa tunafikiria wewe ndio huku huku, kumbuka ni nyumba za mabati pia. Nafikiria wewe ndio uko huku, kwani kunaenda aje?" Anyway, inaweza kuwa tu ni imagination zetu. Sasa nikafika kwa mlango nibisha, hakuna mtu anafungua. Kumbe ule jamaa ako hapo na mke wangu bwana. Wakati nguvu sijui zilitoka wapi, nikajipata nimepasua mlango. Nikawapata ako uchi, jamaa anang'ang'ana mahali atajificha. Ndio nilirudi nyuma nikachukua kibao chenye kilikuwa kwa nini hapa kwa mlango, nikaitumia kama silaha. Kweli nilipiga nikiwa na hasira kali ya kwamba naamua kwenda kulala kwenye baridi, angalau pia nitengeneze familia yangu. Na mwenye naajibika kwa ajili yake hana shukrani. Haya ndio malipo ameamua kunilipa. Hapo ndio ndoa yangu ilisambaratika. Ikabidi tuachane maana hatungekaa pamoja. Katika hiyo kupiga ule jamaa nilimpiga mpaka akawa katika hali ya kuzirai na akawa hajielewi. Mimi nikajua kwamba nimeua.
Hata maskari walipokuja nilijua kwamba nimeua, lakini yule askari akataka kujua nini imefanyika, akaniletea askari mwanamke hapo, akaanza kunihoji, nikamwelezea, akasema usijali, haujaua, lakini alikuwa tu amezirai, atakuwa sawa, amepelekwa hospitali. Kaangalia hasira nilikuwa nayo, akasema hapana, huyu inaweza kuwa ni tukimwachilia saa hii anaweza enda hata auwe huyo msichana. Kwa kweli huyo msichana aliachiliwa, na alipoachiliwa wakaniuliza tufanyaje, nikamwambia mimi sitaki tu kumuona. Wakasema tunaweza mpatia transport aende kwao, then ukiwa sawa mnaweza ongea. Nikamwambia ni sawa. Kweli walimpatia, na hapo ndio tulitengana. Baadaye wale watoto alipofika huko kumaliza mwezi mmoja, akaenda akaoleka, akaenda tena kwa mwanaume, akaacha hao watoto kwao. Nikaitiwa na baba yake. Sasa hao watoto nikawachukua, nikaingiza watoto shuleni. Mtoto akasoma vizuri, kusoma kufika, kakifika PP2 kijana akakuja tena akanyemelea, akaiba watoto. Kajaribu kufuata, chifu akasema hao watoto ni wadogo, hatuwezi tukakuachia, wacha muachie. Kama amejua kwamba ako sawa, anaweza linda watoto, mwachie watoto. Na huyo mwanaume kama kweli ako sawa, anaweza hudumia watoto wako na watunze kama wake, basi mwachie. Kweli hiyo ndio ilifanya nikaachia watoto. Mimi nimejaribu sana kufightia watoto wangu, maana walipokuja ilikuwa ya kwamba ni watoto wadogo. Mimi mwenyewe kazi ninayoifanya ni ya usiku, lazima hawa watoto wakule, lazima hawa watoto wavae, na ikawa ni kazi ngumu kweli. Ikabidi nitafute yule mtu ambaye anaweza kaa na wao. So hivyo ndio ambavyo nilijipata ya kwamba nimeoa tena. Sasa nikapata msichana mwingine tena, tukasikizana vizuri, akakubali, akasema nitakukubali na watoto wako. Na kweli mimi nikampenda, nikakimbia mpaka kwao, wazazi wake wakanipatia. Lakini tulipofika baada ya muda kidogo, hatred zikaanza. Sasa naye majirani ambao wanashuhudia ile kitu ambayo iko na wakati children's right walikuwa wakali sana, wao walikimbia mpaka kwa chief na tesa watoto, kwa sababu mama ambaye ako na watoto, watoto si wake. Sasa katika hiyo uoga tena yeye pia akakimbia akaenda, na nimeteseka na watoto. Watoto akifika hiyo umri tena wanakuja wanaibiwa. Huyo mama yao anakuja anawaiba anaenda. So ilibidi sasa mi mwenyewe nirudi nijirejelee hali yangu ya kawaida, nijue ni nini nahitaji katika maisha yangu. Kweli nilijirejelea, na katika hiyo hali pia kufikiria nini ambao naweza fanya katika maisha yangu, kwa sababu niko na watoto na hao watoto bado wana grow, wanahitaji usaidizi. Nilikuja nikaona sasa hata hii watchman ni kama pia ni mkosi, kwa sababu mwenye ambaye nilimpenda anaweza nisaliti aje. So ilifanya niachane na hiyo kazi. Sasa nikaanza kutafuta tena vibarua, na ikawa sasa hiyo hali imeanza kuwa sasa nzito zaidi pale mahali ambapo niliumizwa, mgongo inaniuma, kaa natafuta pia matibabu. Lakini nilikuja nikaingia kwa kampuni fulani mahali ambapo nimekuwa nikifanya kazi mpaka 2024, wakati ambapo sasa shida imekuja ikawa zaidi, mbaya zaidi zaidi. 2024 tukaingia 2025 mwezi wa nne. Sasa nikawa nalemewa. Siku moja nikiwa nimesimama, nilikuwa nafanya kazi ya kuangalia nguo. Sasa wakati ambapo nimesimama, kumbe damu imeanza kunitoka, na mimi nilikuwa nafikiria ni uchungu tu ya kawaida itaisha. Kumbe damu ndio imetoka ile pale mahali pamepasuka. So hiyo damu imetoka mpaka imeingia kwenye viatu. So viatu zilikuwa zimetoboka huku chini, zikaanza kupenyesha hiyo damu. Na muhindi wakati alipanda akaona nimesimama, na nimesimama na damu inatoka. Na wahindi kumbe na damu hawaelewani. Hapo hapo ndio nilitolewangwa kwenda kutafuta matibabu. Nimezunguka Nairobi, naenda nafanyishwa x-ray, hakuna kitu. Naenda napima, hakuna kitu.
Mpaka ile siku nilitumwa MRI. Kaenda wakafanya MRI full, ndio sasa shida ikapatikana ya kwamba zile vitu zili affect spinal cord, na hiyo area imefura, hiyo soft tissue imeanza kuoza mpaka kwa zile mifupa. So hapo sasa ndio ilibidi, sababu tulikuwa tushajua sasa shida iko wapi, naye matibabu sasa ikashindikana. Kwa kampuni siwezi rudi tena. Nilijaribu kufanya michango, hakuna. Na kwa kweli kuna baadhi ya watu wakisikia kwamba uko kwenye shida, hapo ndio nilijua rafiki ni nani. Hakuna mtu alisongea karibu nami. Kuna mahali mpaka nilikuwa nashiriki, tunasaidiana kufanya kazi ya Mungu. Hakuna mtu hata kanisani mahali ambapo nilikuwa nashiriki aliyekanyaga kwa nyumba kusema kwamba brother anapitia kitu kama hiki. Ila ile kitu ambayo nilikuwa naisikia ni mahubiri, wakinihubiri kwenye madhabahu, wakisema kwamba Mungu ananipiga viboko, na nipiga viboko kwa ajili ya dhambi zangu. Na hiyo kitu ilinifanya nikawa ya kwamba sasa hakuna mtu ambaye ananitamani, basi mimi wacha tu nitafute dawa na nikunywe. Wakati nafikiria hivyo, naye kumbe watoto mahali walipelekwa, mahali walienda, mateso imezidi. Mtoto kijana akawa ananitafuta, nikapata ujumbe kwa Facebook. Anasema, "Daddy, ukipatana na hii ujumbe, tafadhali nitafute kwa hii namba, ni ya mtu wa cyber, mpigie tu na nitapata namba yako, nitakuongelesha." Kweli nilipopiga mtoto akaambiwa, akanitafuta akasema, "Daddy, fanya tu ile chenye unaweza tu nitafutie fare, mimi nikuje, mengi nitakueleza nikiwa nimefika." Sikuwa na pesa yoyote, ikabidi nianze kutafuta mahali ambapo nitakopa. Nilienda nikalilia jirani yangu, nikamwambia, "Neighbor, mimi niko na shida, mimi mwenyewe ni mgonjwa, hakuna pesa niko nayo, na mtoto wangu mahali ako kwa shida, na hajanieleza kwa upana, ila tu ameniambia nimtumie fare akuje, maana kuna shida." Kweli alinielewa, akanipatia 2700, nikamtumia. Katuma 2400 watumie kama fare juu ni wawili. Kumbe huyo mwingine alipelekwa umaid at the age of 14. Mtoto anafanya umaid. Mi nafikirianga wako shule, kumbe wasomi. Sasa ndio sasa kunini kuwatumia watoto wakakuja, nikakaa na wao. Sasa nikaangalia tena hiyo hali tena imeongezea stress. Ninaumwa, nina bleed, nikitembea natembea na hiyo pamba. Pamba ya wanawake nimekuja nayo iko hapo kwa bag. Ninatembea na hiyo, nikitoka najisitiri vizuri, ndio hiyo blood ikianza kutoka angalau isiniaibishe. Mimi nimekuwa mtu ambaye kwa kweli ati umekaa ndani ya wanaume, ati unasema wewe ni mwanaume, ni shida sana. Na iwapo nitakaa basi nitakaa nijitenge, kwa sababu inaweza anza kutoka na inakuwa kicheko tena, inakuwa tena frustration kwako. So ilifika mahali nikasema wacha tu basi mimi nikufe, hawa watoto wenyewe watajitegemea. Lakini katika hiyo hali nikiwa nimengoja walale, nikachukua dawa yangu vizuri nikaiweka hapo. Hapo ndio usingizi ilikuja mzito sana, kabla sijainywa. Usingizi ikakuja mzito na nikaanza kuota. Nikawa naulizwa, umesahau wewe ni nani mbele za Mungu? Umesahau chenye Mungu alikuumba kufanya. Na hapo ndio nilikumbushwa ya kwamba kumbuka yule mama aliyekuokota kutoka kwa mauti, alikuambia aje? Utamtumikia Mungu wako katika utu uzima wako. Na sasa huu ndio wakati. Hapo ndio mimi sasa nilikata tamaa, nikasema sitakunywa dawa, mimi si mgonjwa, mimi ninaishi. Sasa nikaingia kwa Facebook, nikapata ndugu mmoja niliyemwelezea shida zangu. Kwa kweli, kwa njia ya Mungu, huyo ndugu alikuja na akachukua video yangu, basi akaiweka kwenye YouTube na wananchi wakasimama na mimi. Pesa ilikuwa inatakikana mingi, lakini wananchi waliweza kuraise 130,000. Nikaanzia hapo matibabu. Ninashukuru sana Wananchi ambao wameshughulika nikafika kiwango ambacho nimefika. Bado ninaendelea na matibabu, bado naendelea kupona, nashukuru. Damu kwa sasa saa hii niko na karibu miezi 3 sijaona, na bado nazidi kuwa na nafuu. Ninazidi kuwaombea ya kwamba wote ambao waliajibika kwa kurejesha uhai wangu, kwa kunipa matumaini ya kuishi tena, Mungu awabariki. So hapo sasa ndio imefika, nikawa nimefika kiwango hiki. Labda mtu anaweza niuliza unaendelea aje kwa sasa na labda unafikiria kufanya nini? Kwa sasa kwa kweli saa hii walionisaidia pia siwezi nikawalaumu, walinisaidia na ninapata matibabu of which ni vizuri. Lakini kumbuka pia kando na matibabu bado nahitaji kuishi, kwa nyumba ya wenyewe bado nalipa, watoto ndio bado wanahitaji kukula, masomo by the way iliharibika. Ninaomba sana ya kwamba hata kama kuna mtu kule nje anaweza guzwa na moyo wa utu ya kwamba hao watoto waingie college ama waingie kosi yoyote ambayo inaweza wainua katika hali yao ya kimaisha. Mimi mwenyewe ni rider wa pikipiki, but pia nilienda driving ya small car, hiyo car ndogo nilienda driving, of which pia sijapata pesa ya kulipa mtihani nimalizie. So ni rider wa pikipiki, na katika hili hali ambayo naipitia kwa sasa, naona kwamba nikipata pikipiki ninaweza ajibika kule nje. Nikileta hata kama ni 50 watoto wa kule, pia niwekeze ile ambao naweza lipa nyumba mwenyewe. Ya jambo lingine ni kwamba kwa sasa siwezi nikaajiriwa kwa makampuni ama nikafanya kazi nzito. Nilijifikiria nikasema kwamba kuliko tu nikae, na kwa kweli neema iko na koli iko, wacha nihudumie watu wa Mungu, maana nimepitia shida. Kunaweza kuwa na yule mtu ambaye amepitia shida pia kama mimi, na katika kumhudumia Mungu akapitia ndani na nafsi ya mtu ya ule mtu ikaweza kuokoka ama ikaweza kupona. So kuna madhabahu ambayo nimefungua mahali na inaendelea kwa sasa, lakini haina cover. Haina cover. Nimejaribu kutafuta pia nikagundua kwamba kumbe kuna watumishi wa Mungu pia wanahitaji wale ambao labda wako nazo ndio wawasaidie. But mimi naamini ya kwamba sio wote. Iwenda wewe uko pale na unataka kusupport ministry hii, kwa hakika uko free kunifikia. Ministry nilifungua maeneo ya Mukuru kwa Njenga. Mukuru kwa Njenga ni slums. Nilifungua hapo na ninaona Mungu anaendelea kutu expand. Saa hii sasa tumefikisha, tuko karibu watu 27. Tunaelekea. So pia uko hapo labda unataka kuguzwa, tunahitaji vyombo, tunahitaji viti, Biblia ya uko hapo na labda Mungu anakunenea chochote ambacho utaniitia mimi nitakipokea as long as kinainua ufalme wa Mungu. Uko hapo na pia unasema kwamba ndugu, ninaweza kukushikilia kwa hii kidogo, ama ninaweza peleka mtoto wako mmoja akajifundishe kitu fulani, kwa kweli nitashukuru. Uko hapo unaweza jitolea usema kwamba mimi kwa hii mwezi nitakulipia renti ya hii mwezi, kwa hakika mimi nitashukuru. Siwezi nikakuwekea kiwango, bali Mungu akinena na pamoja na wewe, mimi nitashukuru. Check up naendanga na naendanga Bungoma Orthopedic Hospital ambayo ndio ilinitibu. So pale tulibaki na pia na pesa baada hatujamalizia 27,000, of which pia nikienda nikiwa Mungu ameniwezesha na tupanga huko kidogo kidogo, zilikuwa mingi lakini saa hizi zimepungua, of which nashukuru Mungu. So pia kwenda na kurudi natumianga almost 3200 ya kwenda na kurudi, na huwa sikuli sana pia kwa sababu pia kutoendaenda choo kila wakati ya, so huwa sikuli sana. So kama nitafanikisha hiyo safari ya kwenda na kurudi inahitaji karibu 3,500 ya. Na kitu ambacho tu naweza sihi mtu ya kwamba unaweza nisimamia nimalize hiyo bill.
Naweza nisimamia nimalize hiyo bill na pia nipate vile natembea nikifika huko. For now nashukuru Mungu kwa sababu pia naweza at least simama. Naweza simama hata kama naweza jikaza kitu 1 hour, naweza tembea at least hata kama natembea pola pole, but naweza tembea kama kilomita 1 hivi. So Mungu anaendelea kunitia nguvu pola pole, pola pole. Ya labda uko hapo na unataka kunifikia, nambari ya simu ama namba ya simu ni 0725 793 595, 0725 793 595. Nitarudia tena 0725 793 595. Majina ni Albert John Ngira. Vile ambavyo nimesema kwamba story hii pia ni mafundisho, na kwa kweli kuna watu wengi, mimi huwa nahudumia watu na counsel watu pia. Nimekutana na visa mingi sana. Ninataka watu mjue ya kwamba wewe mwenyewe haujajitakia hii maisha, huwa unajipata ndani, na ndio sababu hii msemo iko ya kwamba yakishamwagika hayazoleki, na pia ikishafika yachukulie hivyo. Anasema kwamba ukizaa ama ikizaliwa ilee hivyo. So unaweza jipata katika hali kama hii. Nataka nikuelezee ya kwamba usikate tamaa mpendwa, bado kuna kuishi, bado kuna maisha baadaye. Haijalishi watu wamekukataa, haijalishi watu wamekutukana, wamekutupa, lakini kuna mtu mmoja hivi ambaye hawezi akakusahau katika maisha yako, ni Yesu Kristo ama Mungu aliyekuumba wewe. Jitahidi, weka imani yako kwa Yesu Kristo, omba bila kukoma, na kwa hakika Mungu atafungua njia. Mimi sikuwa nafikiria kwamba leo hii ninaweza zungumza nawe ndugu. Sikuwa nafikiria kwamba ninaweza tembea vile natembea, maana nilikuwa nimefika mwisho. Nilikuwa najua kwamba maisha yangu yamefika mwisho. Nilitembea kwa maofisi za wabunge, nilienda kwa maseneta, hakuna usaidizi nilioupata, lakini Mungu mwenyewe aliona ile bidii ambayo nilikuwa nayo, na hakika Mungu akajaribu kunifikia na akaweza. So usikate tamaa. Zaidi ya yote jambo lingine ni kwamba wale wazazi ambao mnaona kwamba hamna uwezo, labda ni single mothers, labda ni single father vile mimi nimekuwa ama vile mimi niko, usikate tamaa. We jitahidi, pambania watoto wako. Ukilala njaa, lala njaa na watoto wako. Ukiteseka, teseka na watoto wako. Jamani, hawa watoto watakuja kukumbuka ya kwamba kwa kweli mama alijaribu na baba alijaribu. Ile siku Mungu atawawezesha, na kwambia watoto watakuja kukukumbuka siku moja. That's why siku zote naishingi kupambania watoto wangu. Nasemanga hata kama kutakuwa nini, mimi inafikanga wakati nachukua gunia, I don't care. Wacha niende niokote hizo machupa, ninaenda napima, nikipata unga naleta, watoto wanafanya nini? Wanakula. Ishi kupambania watoto wako. Wacha watoto waelewe ya kwamba kwa kweli baba alijaribu, ni vile tu maisha ilishindikana. Siku moja watakukumbuka. Jambo lingine ni kwamba vitu ambazo zinafanya ndoa nyingi zinavunjika, watu kutoelewana, mtu kuingia kwa mahusiano ambao hakuyatarajia. Mtu unaingia kwenye mahusiano, unapatanga wengine wanapeana promises, kumbe ni dead promises. Labda mwingine ametaka kumtumia mwingine, na unapata katika hiyo hali mtoto anapatikana. Tafadhali usiwahi chukia huyo mtoto, kwa sababu huyo mtoto ako innocent, very innocent. Wacha kumchukia, na ukifanya hivyo huyo mtoto nakwambia siku moja atakumbuka. Maana yake kwa kweli, iwenda mama pia angekuwa mvivu ama angekuwa labda angesikiza maneno ya watu wengine, mimi ningeuawa nikiwa mdogo kabisa, ili kwa sababu ya kuogopa ama ya kutovunja yale maagano ya kiukoo, mimi ningekuwa nishauawa kitambo. Wamama siku zote wanapambania watoto wao. Usiwahi tupa mtoto, hata hali iwe ngumu aje, haujui chenye Mungu amekupangia wewe na mtoto wako kesho. So hiyo ndio maneno ambayo mimi naweza waambia. Kuna vitu ambazo zinaingia kwenye mahusiano. Tafadhali watu wapendane kwenye ndoa.
Nimeona ndoa nyingi zikivunjika kwa sababu ya kitu kidogo tu hivi. Mke, hakuna ndoa nzuri, hakuna mume mzuri huku nje. Mume mzuri wewe ndio utamtengeneza. Tengeneza wa kwako awe mzuri, tengeneza mke wako awe mzuri. Jamani, hata kama umeoa yule ambaye ni msilimu na unataka mnono, jamani, wewe amini kwa huyo wako ambaye Bwana amekupa, na kupitia hiyo hali Mungu ataona ile uaminifu, atatengeneza maisha, na bila shaka huyo bibi yako atanona tu na atakuwa mrembo, utamuona mrembo siku zote, kwa sababu watu wamejaji wanawake kwa njia tofauti. Anaona mwanamke anamuona kama this is a sex object. Jamani, hawa wanawake pia ni wanadamu. Hawa wanaume ambao wanawachwa pia ni wanadamu, wanataka kupendwa, wanataka kujenga maisha yao na ule mtu ambaye wanampenda. Tafadhali, usaliti ni mbaya ndugu, usaliti huua, usaliti huvunja. Tafadhali, wale ambao tuko na hizo tabia tukome, maana katika usaliti tumevunja ndoa nyingi, tumevunja mahusiano mengi. Kuna watoto wanahangaika kwa ma streets kwa sababu ya usaliti. Tafadhali, unaposikia ujumbe huu, zingatia haya mashauri na yatakubariki. Amen.
Mi pangu nimejikubali, nimejipenda. Wenye waliniona sikuwa hivi. Sahii mimi nimejua kuoga, nimejua hadi kuvaa. Nawashukuru wenye wamesimama na mimi. Nashukuru sana nilishikana na mabradha wangu hapa wawili. Juu kaa saa hii ningekuwa mahali nilikuwa hadi saa hii ningekuwa maiti. Nasikia marafiki wangu huko nje ni kukufa tu wanakufa.